Nini wewe unaleta mchezo wewe? Mimi nakwambia vitu ya we
Unanishika wewe.
Wait, tusipigane, nataka we want us to solve this case.
Unanilishanga wewe. Nganya huyu ati ananilipia rent.
namdanganya je? Mimi na wewe nani alioa mwenzake?
Ah, mdanganya huyu ati nilimuimbia do. Nilikuimbia do gani?
Mimi na huyo nani alioa mwenzake? Wacha mchezo, kubali tu mimi ndio nimekusimamia vile nilikutoa kwenyu ukakuja kwangu.
Umesimamia nani wewe? Na vile nakulipanga nyumba na kulipia rent. Mimi ukaniimbia.
Wacha mchezo, wacha mchezo we.
Mimi ukaniimbia malaya.
We malaya gani umenikuta na huyo wakati tulikuwa na wewe?
Malaya kasia mimi ukaniimbia. Si uende na yeye.
Kutoka nianze na wewe hii ndoa, umeshakuta hapa message ngapi kwa simu ya we?
Ati nimeshakuta message ngapi?
We.
Wewe unajua kenye unaongelelea?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Excuse, habari zenu?
Nzuri.
Hi, naitwa Susan na leo niko hii mtaa yenu.
Yeah.
Naomba if you can support us with one subscription na tutashukuru.
Yeah.
Tuko pale YouTube, mwangalie kazi zenye tunafanya.
YouTube mnafanya kazi gani?
Okay, kama saa ile kazi yenye tunafanya, economy nakupeleka vipi on your side?
Inanipeleka mbaya.
Ni mbaya. So hizo ndio opinion polls zenye tunaenda tukichukua na wewe ma'am.
Economy inanipeleka saa hainipeleki fiti. But ni baya.
Ni mbaya, si fiti, but yako ni kama iko. So tunaenda tukichukua opinion polls tukijua shida iko wapi, ni wapi mnataka tutatue. So that's what we are doing. Tuko pale YouTube, you can check our work. Mkifurahishwa, dunga hiyo subscription na tuta appreciate. That's what we are doing on YouTube. And before tuendelee, mtaangalia huko mbele, we are recording. I hope hamna shida tukiwa record.
Yeah.
Sawa, uko sawa.
Can you support me na subscription? Sitaki mbili, moja tu. Nitashukuru.
Niulize, nataka
Kusubscribe.
subscribe. Aha. Kwa hiyo video naenda kuchukua inafanya nini kwa
Sasa ile kitu tunafanya, unajua saa hii ukipeana opinion poll yako na wewe Mkenya mwingine apeane, watu wenye wako pale juu ya government watajua zile shida wananchi wa kawaida zenye tunapitia. Unajua mtu mwenye ako pale juu hawezi jua chenye tunapitia saa hii, ama wanajua hawajui.
wajui?
So we are the right people to inform them what we are going through, na lazima tuende tukichukua opinion poll kwa kila Mkenya.
Mkichukua kwa kila Mkenya mnalipa mlipi?
Hatuwezi lipa opinion poll juu ni mambo ya government. Sisi tuko ni kama tunataka kama hii area yenu nini mngetaka ifanyike. Kuna tunasema, kuna watu tumesikiza pale wakisema barabara sijui ya wapi inafaa kutengenezwa, mwingine anasema oh, school fees imepanda, government is slash, mambo kama hayo tu. So in the other hand pia wewe unasaidika juu vitu zikishukishwa chini, pia ukiwa hapa chini bado utafurahia, ama unaonaje?
Hapo jaongea vibaya na hii economy nayo serikali tupeleki vizuri.
Si unaona sasa, hii ndio maana mi niko hapa nikisikiza Wakenya wawili watatu ni post hiyo video ita attract wenye wako kwa government watake kusikiza chenye mnasema.
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Na sisi tuko shida ya hapa maji, chakula na uchumi.
Thank you. Chakula imefanya nini? Uchumi ni mbaya.
Uchumi. Juu serikali iwezi ijatusupport vizuri.
Sasa si ndio hiyo? Sawa basi. Tudunge subscription ma'am, tuta appreciate.
Economy ya hapa shida, tuko na shida ya maji, shida ya school fees. Ona sasa economy ni ile tu mbaya, but tunaomba economy inaweza kuwa fiti.
Itakuwa fiti and we hope so. So subscribe kwa channel yetu. Ushajiona kwa TV?
No.
Sasa leo mpaka unashow like, ah, this is the opportunity I've been waiting for. Na mnakaa vizuri, are you siblings?
It is my husband and wife.
You're a couple?
Yeah.
Eish! Director buzu muone vile anakaa poa. So you guys are a couple?
Yeah.
Wacha tu nimwambie tu kweli. Mimi sikuwa nachukua opinion polls, pole kwa kwenda on the wrong direction. Kwa nataka tu kuchukua attention yenu. So right now nilikuwa kwa street and I was gifting people a voucher of 10,000 Kenya shillings for a couple. You guys, you are our first lucky winner for today.
Hivyo tu pesa imejileta tu.
Tutaamini aje?
Tuamini aje?
Tutaamini aje?
Aje?
So hamwezi niamini tu vile tu naongea.
Ya, hatuwezi.
No, no, no.
Kwa chini kwa Wakenya. Siwezi kuja niwasimamishe na confidence niwaambie it's true. By the someone from US anakuja kuniambia, "Suzy, I want people kujua ya kwamba wajue ya kwamba we have true love kwa street and I want to appreciate watu wenye kwa kina ndoa. Just take this 10,000 Kenya shillings. Ukipatana na couple wapatie tu kama zawadi."
Unajua kusema hivyo ati pesa napeana kitu rahisi, na hiyo ukiwa hujatoa pesa Mkenya hawezi kuamini.
Okay guys, Wakenya mwache kuwa Doubting Thomas.
Tuonyeshe the
Mimi mkiniona TV nanukia tu pesa. You don't have ati lazima nikuonyeshe. Nanukia tu pesa. So let me show you. There you go.
Wow.
Yeah.
Yeah.
Mutaniamini ama
Hapo
Yeah, tumesha kuamini.
bado? Ama mnataka kwanza nitumie deposit?
tuma deposit.
Deposit, hii pesa inakuanga natuma yote. Ndio sitaki uanze kusema oh, alinitumia dhao mbili tu. Hapana. Nataka at least ukiongea you have an evidence on your phone.
Yeah.
Unajiita nani mama?
Please come Sheila. Please come Sheila. Please come Sheila.
Priska Mushira. And you?
Mimi
What's your name?
Alfred.
Alfred. Sawa. Alfred and Priscilla. Ni Priscilla ama ni Priscilla?
Please come.
Priska. Okay. You have a sweet name. And Alfred.
Thank you.
And you are Alfred.
Yeah.
Sawa. Then tusonge pale mbele. I want you to tell the person mwenye amesponsor issue. Thank you very important for gifting us your 10,000 shillings. Harakati mnaenda wapi ama mnatoka wapi?
Tulikuwa tumetoka shopping,
Tumetoka shopping tunarudi nyumbani.
Hey, tunatoka shopping tunarudi nyumbani.
tunaelekea home.
Sasa imagine pesa yenye mmetumia shopping imerudi.
Hiyo ni bahati
How does it feel? Unasikia aje?
Hiyo ni bahati.
ya Mungu. Bahati ya Mungu.
Director, tuko sawa? Okay. Kwani tunakaa vizuri? Anasema hapa tuko sawa, tusimame hapa. Alafu utoke kwa barabara hiyo side ukuje hii side. Look at that camera. Msisonge sana, hii majani iko hapo sio nini. Tell people to subscribe kwa Suzy Vibes. Priska. Waambie wa subscribe kwa Suzy Vibes.
So we can subscribe to our videos. You are okay. So thank you for subscribing the videos.
Okay, na wewe waambie wa subscribe. Usiogope. Acha niwaambie unafaa kuelewa hawa watu. Kama hujaisimama by the way mbele ya kamera. Wewe si rahisi, watu na subscribe. Alfred,
Mimi nimeambia
subscribe.
The camera.
Subscribe.
Subscribe.
Ah, wife msaidie. Afanye nini? Eh?
Tumewambia you can subscribe the cameras. No?
Subscribe.
The
Subscribe.
Ah, sasa mimi naongeza bao. Ukisema subscribe.
Subscribe.
Sa?
Subscribe.
Subscribe.
Ngoja tusikize nini Priscilla, Priscilla, sijui Priscilla. Sa?
Subscribe.
Sa?
Subscribe.
Subscribe. Sema subscribe.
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 Yeah.
You just subscribe, subscribe. It's all the same. It doesn't matter. So at the end of the day, mne subscribe. So ningetaka kujua journey yenu tu kidogo, sitaki kuwapotezea time sana. How did you guys mulimeet aje? How did you meet you and your husband?
Komiti kukutana na waifu wangu.
Mulipatana aje siku ya kwanza?
Siku ya kwanza mimi nilikuwa tu nimetulia nyumbani, nikaingia kwa mtandao juu nilikuwa sina muda yote, nikasema wacha niingie mtandao. Nikazunguka, nikazunguka, nikakutana akaunti yake. Nilikuwa niko single, sina mtu na date na yeye.
Tupeleke pole pole, ulikuwa kwa mtandao gani?
Nilikuwa kwa mtandao TikTok.
Eish, TikTok.
TikTok.
Tuambie.
Nikazunguka nazunguka zunguka polepole, nikakutana, nikaona kwanza, nikakutana na video zake. Kwanza nikasimama, roho ikagonga kidogo sana. Hapo nikavuta hata ka upepo kakiwa fresh. Nikasema kwa roho yangu, huyo msichana amenipendeza na nimetamani sana akuwe girlfriend wangu. Vile Nikutana na video zake, nikamlike, nikamfollow, mimi nikaendelea na shughuli zangu. Vile siku ingine nikarudi kwa mtandao, kwa TikTok, bado nikarudi kuchunguza mambo zake, nikaona vile anatoshana muonekano wake, nikazidi kumpenda kwa roho yangu.
Kabisa kabisa. Amekufinyilia sasa hiyo kwa ukuta.
Na amenifinyilia sana sana, ameniingia mpaka kwa roho ndani kabisa.
Kwa roho ndani kabisa.
Vile vile nikutana na yeye nikamtumia voice note kwa akaunti yake. Kwa inbox, nilimtumia voice note kwa inbox.
Ukamwambiaje?
Nimwambia muonekano wako mzuri, natamani nikuwe rafiki yako. Rafiki yako juu mimi nimekuja kwako juu ya muonekano wako.
Oh.
Kale na kuomba nipatie nafasi tukuwe marafiki. Vile nimwambia hivyo, na yeye akaniuliza wewe ni nani, sikujui, siwezi kuongea na wewe. Nikarudi nikamjibu, sikataa hiyo nijui, mimi ndio nimekuja nikujue.
Hapo sasa.
Na mimi unijue vizuri juu ya muonekano wako. Nikamuomba namba akanipatia, tukaanza kuongea na yeye kwa WhatsApp.
Kaanza kuongea. Sasa nikuulize, mbona ukakubali kumpea namba yako? Nini kilikufurahisha kwa Alfred?
Chenye kilinifurahisha ni mtu mzee polite, ako sawa. Yeah, kitu kama
Kitu kama hiyo. The feeling was you could feel the love still on the air. So umekaa kwa hii relationship ama ndoa for how long?
Yeah. 2 years.
2 years.
Yeah.
Wow, congratulations.
Wow.
Are you blessed with kids ama baby ndio mnatafuta?
You are blessing my kid one kid.
You have one kid, ako how old?
Yeah. 1 year.
Anaitwa nani?
Yeah.
Ian. So, siniwaite Mama Ian na Baba Ian.
Yeah.
Yeah.
Ama mnaona, ama mnataka kuita majina zenyu? Mimi nawapea tu jina ya heshima.
Hapana,
No. We can call it Mama Ian or Baba Ian.
Mama Ian, Baba Ian. Yes, let me use that one. So, nikuulize Mama Ian, 2 years you have been to this relationship kwa kina ndoa. How is life? Kwa kina ndoa kuko vipi?
Kwa kina ndoa kuko sawa. Manake tu mna solve issues. Kina ndoa kuko sawa.
Kuko sawa. Okay, being a lady, what are some of the challenges unapitia kwa hii ndoa? Ni changamoto kama gani unapitia?
Changamoto zenye napitia sasa, unaweza pata as in mzee wangu amekuja ametoka kazi akaenda kukunywa akaacha kwa nyumba hakuna anything. Sasa tunapitianga hizo challenge.
We mzee, Baba Ian, unakunywa sana ama?
sio sana, kidogo kidogo ni ya kuguzaguza tu.
Kuguzaguza tu juu juu. Sasa you should work on that juu mama, na that's the biggest complaint anako nayo. And you, Baba Ian, like the man of the house, the head of the family, what are some of the challenges zenye unapitia kwa ndoa yako?
Chale inapitia tu, lazima kuwe na tunagombana gombana kidogo kidogo, mwisho tunasikizana, ndoa inaendelea.
Ndoa inaendelea.
Inaendelea.
And I love the fact that hii bado mko na hiyo upendo, hata kama ni 2 years, bado you're still with that. The love is still fresh. And mama, I would love you to look at that camera. Advise a young girl mwenye ako pale, she's afraid kuingia kwa kina ndoa. What can you tell them? According to you, ona vile huyu dem anakaa ni mrembo, anakaa vizuri, huwezi sema amekaa 2 years. What can you tell them? Kwa kina ndoa uko vipi? Waolewe ama ngoja waseme wacha hii bill kwanza itoke tungoje ingine?
Kwa kina ndoa ni kuzuri but wase waolewe.
Wase muolewe.
Olewe.
And you, Baba Ian, what can you tell them? Young men who are watching us, wengine kwanza wanaogopa ndoa. Wanaume siku hizi, kwani ndoa iliwafanyia nini jameni?
Wanaogopa kuoana.
I would love to know. What can you tell them? Kwa kina ndoa uko vipi?
Kitu naweza kuambia, ukiwa kwa ndoa unaweza kuwa unakuwa na familia, pesa umepata huwezi kuzitumia sana, maisha inaendelea vizuri. Wakati ulikuwa single, pesa unaharibu, kila pesa unapata inaenda pahali kwingine. Na wewe ukiwa umeoa, lazima ukuwe na familia unaangalia.
In short, ni kama ukiingia kwa ndoa unakuwa responsible. Juu uko na majukumu yenye unafaa kuangalia.
Responsibility kuangalia.
Na sasa majukumu haikuji tu hivi hivi. But Msiogope ndoa. That's what they are saying.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Sasa I want to give you an opportunity. I know today is not Valentine's Day. Can you tell me something good? Mwambie. Kitu tu poa, usiogope.
Kitu I can tell something. I love you.
Pia, I love you, my wife, so much.
Yeah.
I want to be with you forever.
Okay.
Yeah.
And may this marriage last forever. Si ndio? So in the next 5 years, Baba Ian, where do you see yourself in the next 5 years to come? Unajiona wapi?
For 5 years
Yeah, 5 years to come. Unajiona wapi?
nitajiona nikiwa nimebadilika. Mimi na familia yangu tutakuwa tumepanda zaidi kuliko pali tuko leo. Yeah. Hiyo ndio kitu mimi naamini, ndio ninashukuru kila siku, nazidi kushukuru Mungu anipandishe nifike mbele kiasi, level ingine
Level ingine, and may God answer your prayer. Yo mama, where do you see yourself in the next 5 years? Unajiona wapi?
Next 5 years. Sijioni tu hapa. But naomba God anibariki bariki.
Akubariki. Na wabariki na
Kabisa.
kabisa.
hii ndoa aishikilie hivi. Shetani akikuja kunusa tu hivi, panga inapita na hiyo mapua yake. Si ndio?
Yeah.
Sasa ningetaka kujua kukaa na mtu miaka 2 si miaka kidogo. Imagine unaamka unapata ni hiyo face asubuhi, jioni kulala ni the same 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 person. Ningetaka kujua unashikanga simu ya mzee?
No, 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 no.
Why?
Do kuna vitu zingine unaweza shika kwa simu ukasirike ama pigiwe tenje usikiwe bibi sasa ni demu amempigia kimakosa.
Ukasi.
Unaona vitu kama hizo huwezi shindilia hata kuangalia the messages. No, no, no.
Oh, you have never.
No.
Oh. And you mzee, Baba Ian, ushaishika simu ya mke wako?
Simu ya mke wangu sijashika juu muda nimekaa na yeye nimeshamwamini.
Kwa nini? Oh.
Nimeshamwamini.
Ebu look at this one. Imagine God gifting you a man who trusts in you, a man mwenye anakuaminia. Unajua wengine angesema mimi simuamini tu, anaaminiwa tu na watu wao. But siri ya hii ndoa, kuna kitu moja nimekuja kunotice. Don't usishike simu ya mwenzako. That is the secret. As long as you trust your partner, your love will control. Ita continue glowing, growing, bigger and mwah, very sweet. Sasa ningetaka kujua vile umesave your husband. Umemsave aje?
Babes.
Babes. Eish, like babes, not Baba Ian. Baba Ian, umesave aje mke wako?
Mke wangu nimemsave 5 gold.
5?
5 gold.
What's that? 5 gold.
Yeah.
Mbona 5 golds?
Juu meaning yake ndio hiyo namba 5 ndio niko nayo leo, ndio inanivumilia. Zile kutoka namba 1 mpaka namba 4 zimeshaenda.
Eish, ebu pull up, pull up, pull up. Ati 5 gold. Gold ya kwanza ikaenda, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano ikasema
Ya pili, ya tatu, ya nne. Wacha ikae na mimi. Ndio ni yeah.
forever and ever.
Yeah.
So that's what I'm saying. Guys, that's so sweet. 5 golds.
Yeah.
How does it feel? Feel aje? Mama yeye anakwambia za here, that's my king. You know what? Sawa basi. Amemsave 5 gold. Bibi amemsave babe. Ama umesema umemsave aje?
Babes.
Babes. Sasa mimi nimefurahi wakati tumekaa na nyinyi, and for you to qualify to win this 10,000 Kenya shillings, I have one test for you.
Yeah.
Just one, a very simple one. Nimesikia mmesaviana babes and 5 gold. Mtatoa simu zenu. I check kama mmesaviana hivyo. Nikipata, then I send you that 10,000 Kenya shillings and then we call it a day. Hivyo tu. Juu hakuna vile mtakuja kutu advice alafu nipate umemsave Baba Ian ama Mama Ian. I have to know if you guys are truthful. Kukuja kupewa hii 10K.
Ni sawa, yangu ndio hii.
Yeah.
Toa si smartphone, start hiyo.
Yes.
Smartphone yako iko wapi? Unatumia hiyo simu mzee?
Mimi natumia hii.
Hauna smartphone?
Sina.
Ni ukweli ana smartphone?
Ana smartphone.
Amekuwa na Mulika Mwizi for how long?
2 years.
2 years. Since mpatane?
Yeah.
Kwani ulimuibia nyota?
No.
Simu ilienda wapi?
Juu niliuza simu juu ya sababu gani? Naweza kuwa mtandao bibi yangu aseme ninamshiti. Juu kubaki kwa ndoa yangu ikiwe iko sawa, niliamua niwachane na smart nirudi kwa hii ndogo.
Uende kwa Ah. Men, you should love your wife.
Juu ya kwa
Ukiona ni kama temptations za shetani zinataka kukuandama, hiyo kitu inataka kukuattempt, uza. Uza tu, si ndio?
Yeah.
Nisaidie nayo. Na wewe unisaidie nayo. Amemsave. 5 girls. I'm so much interested to see. Kama sisi mtu. Ati wa kwanza hakuvumilia. All right. Oops, Jesus. Mungu wangu. Nimeguza wapi? All right, sawa. I wish director anaweza zoom. So kumbe hii simu you can save sweet names like 5 gold. Nimepata idea. Nimepata idea. Let's see, imagine a common sweetheart babe. 5 golds. There you go. Congratulations.
Thank you.
Unlock. Okay. Wewe hujamsave 5 golds?
No.
Unlock tena. Ish. Huku ni kuku. Ni mapassword tu. Unaongeza ka second born lini?
After 5 years tukaa. Yeah.
Hey, kwani ni 5? Hey, kwani ni 5 tu? So in future, Baba Ian, how many kids would you have to have? Ungetaka watoto wangapi?
Nataka tu watoto 4.
Si uongeze wakuwe watano.
Hapana. Responsibility.
Ni mob.
Responsibility.
So you want 4 kids. And you, mama, how many kids do you want?
Fucking sure looking.
4 kids. Wow. Nyinyi economy haijawafinya.
Ni kupambana, ni
Economy inaweza finya
Ni kupambana
kupambana tu.
wewe.
tu. Ni kupambana tu na hali ya maisha inatupeleka.
Atikale kilele. Baba Ian, Mama Ian. Sasa wacha nichukue akaka mic before I hand over the 10 Kenyan shillings to this family. Ningetaka aje kuambia mwenye amesupport hii channel. Mama, like the lady, ningetaka kumwambia ni mwenye amesupport na hii 10K.
Tumesema thank you for watching the videos. Yeah, welcome.
Mwenye anawapea zawadi pesa.
Tumesema thank you watching the channel.
Kutusponsor.
Like
10K. Sawa. All right. Sasa these people, by the way, they are so young. Na kuwapay 10K, 10K. I feel so good because hii 10K, by the way, mtaifanyia nini? It was unplanned money. Utaifanyia nini, mama?
Lipa rent.
Na we baba Ian, utafanyia nini?
Hiyo 10K ikikuja nachukua thao 2 lipe rent, thao 5 bibi yangu afungue ka biashara.
Wow. Bibi yangu afungue nyumba kwani ni pesa ngapi?
Thao 2.
Oh, ni 2K. Haya, huku kwenyu ni affordable.
Yeah.
Yeah.
Alright. Sasa Baba Ian.
Yeah.
Si ndio Baba Ian mwenyewe? Pesa tunaekea nani? Hii 10K niweke kwa simu ya nani?
Kwa je?
Eh?
Kwa je?
Huyu ni nani?
Jerry.
Wewe.
Yeah.
Oh. So tuwekewe hiyo pesa.
Yeah.
Sawa. So mzee, since mama amechukua hiyo 10,000 Kenya shillings, I can give you an idea.
Yeah.
Biashara inaweza fungulia your wife if you're okay with that.
Yeah.
Mi nakuanga open business woman. Naonanga mbali. I can see even 200 inaweza kupeleka mbali. Unaona huko? Inaweza kufikisha huko mbali sana. So I want to give you an advice. Biashara inaweza mfungulia ikuwe tu kama surprise. What do you think, mama?
Beauty.
Sitaki useme hapa, nataka nipe bwana yako nini idea ya kazi. Are you okay with that?
Yeah.
Mzee, kuja nikupe idea ya kazi. Dakika tu moja. Simama hapo usiende, pesa na kuwekea 10,000, usiende bila hiyo pesa. Sawa, simama tu hapo. So, baba Ian, kuna message nimepata hapa and nikusomee.
Yeah.
Yo, Rada, I have been calling you na ushiki, kwani what's up? I'm good, niambie. I need my share bana. Share gani tena? Sio tumalizane ama ukimalizia pesa zangu huku nimalizia pesa zangu. We fala sana. Ulikuwa ukule 3K na 5K, pesa gani ingine unataka? Kwani nadhani kutoka mtu ni kazi rahisi, ni kazi rahisi hivyo? Kutoka mtu na ni bwanangu muliibia. See, that's what's your plan ama the payment was supposed to be 50-50. Are you mad? We were splitting the money 60 to 50, na kama hutosheki na hiyo ukae. Nipatie pesa zangu ama niambie bwana yako wewe ndiye uli plan aibiwe. What do you mean?
Hiyo hata nilikuwa sijaona.
Unaweza kusomea?
Kwa sijaona. Babe, kuko na message naona hapa.
Yeah. Gani?
Hii.
Gani?
Hii nimeona.
Unaongelea message gani wewe?
Kuko na message nimeona hapa walikutumia kwa hii simu.
Gani? Message gani?
Hii ninaona hapa. Mlianza aje?
We unaongelea nini?
Naongelea message.
Message gani?
Hii message nimeona hapa.
We, acha hizo. Unajua sikuelewi.
Unielewi aje hata hii message iko kwa simu yako?
We, sikuelewi. Wewe unaongelea message gani wewe?
Wacha mchezo.
Hebu niangalie.
Uangalie nini kati wewe walikutumia ukiwa unaona hii message vizuri.
We, message gani?
Message ya hii watu wako nilikuwa
Eti si nimeona mkiwa na simu, nimeona mkiwa na huyo dem kuongea, mlikuwa mnaongelea nini ama ni vile mmeandika hiyo message?
kuongea na huyo demu alikuwa kuna vitu alikuwa ananiuliza hiyo barabara.
Acha hizo, ama ni vile unamtaka?
Sio kusema washa hivyo ni namtakaje.
Eh. Usikue hivyo, ama ni vile unamtaka?
Uti hii simu ni yake ni yako.
Ai wewe, nimekuuliza hii simu ama ni vile unamtaka?
Mmedate na wewe na yeye. Wacha mchezo vitu zingine.
Hizo uchague mimi ama yeye? Utachagua mimi ama yeye?
Uti mimi na wewe mimi na wewe na yeye nani tumekaa na yeye muda mrefu?
Unasikiza ama mimi ama yeye? Nimekuuliza unasikiza mimi ama yeye?
Nasikiza yeye.
Ati unasikiza yeye? Miaka yenye tumekaa na wewe kwa ndoa, sasa hii ndio umeanza kunisikiza ama yeye?
Hii ndoa tumekaa juu tulikuwa unaniamini na kuamini. Na sasa hivi tunaona zieleweki.
Ati sielewi, kuna siku sikuelewi wewe. Hebu
Unielewi uti kwa nini naongelea hii message hata wewe unasema unielewi?
Sikuelewi unaongelea nini wewe?
Naongelea mambo ya message ya pesa.
Message gani ya pesa gani? Pesa ulinipea?
Sijakupea pesa na wewe ulinibia.
Na nikuibia nini?
Pesa.
Pesa gani nilikuibia wewe?
Utia kwa nini message naona kwa simu yako?
Are you mad wewe nilikuibia pesa?
Wacha mchezo, vitu zingine nimekuamini nikakupenda vizuri, nimekusaidia na wazazi wako wote.
Mimi ukanisaidia.
Saa hiyo unaanza kunigeuka.
Mimi ukanisaidia ama wewe?
Wacha mchezo.
Wewe usikue hivyo.
Hata nakuwaje?
Wewe usikue hivyo. Hakuna pesa ulinipea wewe.
Kutoka nianze kuwa na wewe. Hii ndio saa hii mambo imeanza.
Si unanitrust mimi nakutrust, naweza kuibia aje ndio wewe?
Wewe nilikwambia aje?
Uliniambia nini wewe?
Unajua muda nimekaa na wewe mimi sitaki mchezo.
Umekaa na mimi kwa muda ya miezi ngapi?
Hii vitu nimeona hapa.
Ama kwa miaka ngapi?
Kwa nini wewe unaleta mchezo? Wewe mimi nakwambia vitu ya wewe.
Unanishika wewe.
Wait, tusipigane, nataka we want us to solve this case.
Unanilishanga wewe.
Tumepata message kuna mtu aliibiwa. We want to know nani aliibiwa na nani mwizi.
Huyu ananiita mwizi, mimi ni mwizi. Nilimwibia nini ndo aniite mwizi?
Juu nimeona message hapa kwa simu.
Message gani nilikuibia pesa ngapi wewe?
8,000.
Ati 8,000.
Hii message ilikuwa kwa simu yana.
Uliibiwa, okay, uliibiwa pesa lini? Pesa hizo 8,000 alikupora ukiwa umelala ama alifanya nini?
Nilikuwa hiyo siku vile nilienda ka kilabu pale anafanyanga kazi. Nikakutana marafiki zangu tukaanza. Hiyo siku nilikuwa nimechoka sana, nimefanya kazi mingi mchana. Nikaamua wacha niende kwa kilabu juu nipate kasoda kabaridi baridi hivi mwili tulie. Kufika kwa kilabu nikaona marafiki zangu watatu, tukakaa pale pamoja tukaanza kunywa. Vile wao walikuwa wanakunywa bia, mimi nakunywa soda. Tukakunywa tukakunywa. Wao wakasema we changanya na hii na wewe ojibambe vizuri.
Can we make it the story short? So in short walikuwekea pombe ndio ulewe wakuibie.
Nilikuwa mlevi.
Mke wake alikuwa, your wife alikuwa kwa hiyo siku kikunywa?
Alikuwa hiyo siku alikuwa nikikunywa na yeye alikuwa kwa kazi yake.
Kazi yake anafanya
Anafanya hapo kwa hiyo kilabu nimekuja kunywa.
So si umrudishie pesa yake.
Ni pesa gani hiyo nilimwibia?
Ndio naona kitu
Mimi hakuna ndo
imenipatia niamini tu yeye ndiye alinibia. Kuko na message nimekuta hapa.
Message ziko wakidiscuss inafaa kuchukua 60% na wewe 50.
Huyu anasema nilimwibia na mimi namlipianga nyumba na mimi namlipianga rent.
Ona nilipianga rent mimi na wewe nani alioa mwenzake?
Na nakulishanga wewe.
Wacha mchezo, mimi ndio nimekusimamia sana.
Mimi unanisimamia nini wewe?
Kimaisha.
Kudanganya huyu ati ananilipia, ati ananilipia.
Namdanganya je, mimi na wewe nani alioa mwenzake? Mimi na huyo nani alioa mwenzake? Wacha mchezo, kubali tu mimi ndio nimekusimamia.
Umesimamia
vile nilikutoa kwenyu ukakuja kwangu, kubali tu, kubali. Mimi ndio nimekusimamia, sio wewe. Hata usiniguze. Usiniguze wewe. Wacha mchezo.
Hebu kuja usikie huyu ati anasema nilimwibia do gani?
Wewe kuniibia. Hii message nimepata kwa simu ya nani?
Kuna do nilimwibia. Anakwambia nilimwibia do na ninamlishanga kumlipia kila kitu. Hadi pampasi ya mtoto hakuna pesa naletanga huyu.
Naletanga kwa nini wewe unasaidia?
Sasa hakuna kitu nilimwibia.
Vile unakaa hivi mimi na wewe nani anatengeneza mwenzake?
Unatengeneza nani? Mimi.
Juu mimi ni bwana yako, mimi ndio Sikusema namtaka.
Ama unataka huyu,
Mimi ugomvi wangu na wewe kwa familia yangu. Kama mimi mwanaume lazima niuongee.
Mimi
Wacha mchezo, wacha mchezo wewe.
Malaya. Malaya kasia mimi
Malaya gani umenikuta na huyo watu tulikuwa na wewe?
Si uende na yeye.
Kutoka nianze na wewe hii ndoa. Umeshakuta hapa message ngapi kwa simu ya wewe?
Message ngapi? Wewe unajua kenye unaongelea?
Naongelea mambo ya kuniibia. Nimekuamini hata unarudi kuniibia wewe. Wacha mchezo.
Na nimekulishanga kila day day day.
Unanilisha mimi, nani ananunua vitu?
Nyumba ya kulipa rent.
Nani ananunua vitu kwa nyumba?
Sijui.
Kwa nini hujui?
Ama unataka kunipiga?
Hata ukicheza cheza kwangu sirudi.
Hata sirudi, mimi nirudi kwako. Hata hujui mambo ya kulipa rent, hujui maana ya mtoto.
Sirudi juu ameona hii miezi mbili sijalipa rent ndio naniongelea mabaya.
Si ulipangi rent, hadi hujui maana ya mtoto,
Nani anakusimamianga kila kitu
diapers wewe?
Wacha mchezo.
Wacha umalaya hiyo yako.
Malaya gani? Malaya gani?
Kasia wewe.
Mimi na wewe nani amesimamia mwenzake?
Sijui.
Hujui kwa nini?
Unataka aje?
Yenda na mtoto wako, yenda muinde.
Ati mimi nienda na mtoto wangu.
Mwende muishi.
Nienda wapi?
Yendo ishi nao.
Nienda wapi?
Yendo ishi nao vile mlikuwa mmejipanga.
Mimi nienda wapi Kasia?
Vile mmejipanga kuniibia.
Ati nikuibia nini? Nilikuibia nini ndio?
Hizo pesa Hata hii message niliona kwa simu yako.
ulikuwa umenipea? Ulikuwa umenipea hiyo do?
Ulipata wapi? Ulipata wapi?
Hii sasa nilikuibia ndo unajua.
Hata mlikuwa mnaongea hii message vile walikutumia, mlianza aje?
Message gani?
Hii simu, hii sio simu yako.
Wewe uko na akili.
Hii message mlianza
So, okay mama, hebu tuache kushinda hapa tumebishana. Swali ni swali tu rahisi tu. Pesa ulichukua ama hukuchukua?
Pesa nilichukua, sikatai pesa nilichukua.
Ulichukua. Mbona ukuchukua bila ruhusa yake?
Nilichukua juu maana hakuna kitu aletangi kwa nyumba. Ajui feeding ya mtoto, ajui maana ya kulipa nyumba. Unaona vitu kaa hizo. But sikumwimbia. Na ananiita mwizi kwa nini?
Juu ama kwanza wewe kaa chini umwangalie vizuri vile anafanana.
Mimi unaniita mwizi aje?
Anasema simsaidii. Kwa nini anafanana hivyo?
Unaniita mwizi aje? Na unaniaibisha kwa barabara
Nikiwa simsaidii.
Tulia mama, tulia mama.
kwa nini?
Tulia. Umesema ulichukua pesa bila idhini yake. Ni nini mzee?
Nani?
Pesa ulifanyia nini?
Pesa nililipia, nililipa rent, nikabaia mtoto chakula, nikabaia mtoto pampers. Kuna kitu ingine?
Na yeye wewe hata ikiwa mimi uno nimemwamini.
Sasa si ulikuwa unajua?
Kwa nini anangoja mimi kwanza niende kulewa ndio apange watu wake waniibie?
Juu
Kwa nini hawezi Kwa nini hawezi kuja kuniomba pesa kwanza?
maana ya kutumia do vizuri.
Nangoja nimetoka pale nimeenda ndio nanitumia watu kuja kuniibia.
Wanafaa wakuibia juu hujui kulipa nyumba, juu hujui kupanga pesa yako.
Ukiniitisha pesa kwa siwezi kupatia. Muda mrefu nimekaa na wewe, ilikuwa sikupatii kila kitu.
Hujui kupanga pesa yako. Wewe ni mjinga, hujui kupanga pesa yako.
Sio kusema mjinga, wewe ndio unakaa mkora.
Wewe ndio kwenda hujui. Na unaniita mkora, unaniita mkora kaa nani?
Tulie.
Wewe ni mkora kabisa.
Wacheni ni sawa, kama mtu ni mkora ni sawa, ni kweli chukua pesa bila idhini yake, si ni sawa?
Juu
Sasa simulipe tu pesa yake.
Huyu haina haja nimlipe doo yake, namlipa doo gani? Na hata ajui ni mimi namlishanga. Huyu hata jui, hata jui.
unanilisha mimi na wewe nani aliwao mwenzake? Mimi na wewe nani aliwao mwenzake?
Mimi unanilishanga, unanipeanga nini?
Juu miezi 2 hivi umelipa.
Enda upeleke pesa yako, upeleke wa malaya wako wenye unakuanga unakunywanga na wao.
We wacha mchezo. Rudi kwenyu na mimi nirudi kwetu,
Mimi ati mimi
maisha iendelee kwenyu.
nirudi wapi malaya? Mimi nirudi kwetu malaya? Wewe ni ghasia.
Malaya gani?
Wewe ni ghasia.
Nikakuwa ghasia mimi na wewe nani aliwao mwenzake?
Mimi. Ati unaniita mwizi.
Uliniwaa wapi?
Unajua maana ya mwizi?
We.
Wewe hebu niachishe.
Nikuwashisha aje?
Niachishe.
Nikuwashia aje?
Sijui ghasia malaya ubwa.
We enda, enda urudi kwenyu.
Enda zako.
Wewe enda kabisa, sitaki kuona ukirudi.
Enda.
Maisha itaendelea pale yuko.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.